Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, habari za leo mpenzi mtazamaji, kumekucha salama kabisa. Jumapili njema hii hapa tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu ni kukaribisha kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, bila kupoteza wakati leo nianze kwa kunyambulia magazeti yetu haya hapa. Tunaambiwa kwamba tuanze na gazeti la Mwananchi, wanakuambia vigogo wakero kupora madaraka uchaguzi, waeleza jinsi kutoheshimu matokeo ya uchaguzi kulivyo vyanzo vya migogoro, wataka migogoro mingi isuluhishwe na Waafrika wenyewe. Wanakuambia Yanga bingwa kibabe Mtibwa yashuka daraja. Anakuambia Pafrateri aliyejinyonga alivyozikwa Moshi. Wanakuambia UWT LHRC wavaa makonda kwa udhalilishaji. Hili ni gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja tukakamata wa Machinga hapa, wanakuambia Rais Dr. Samia, Afrika inaendelea kutokomeza mitutu. Waeleza wajumbe wa Baraza la Amani, anakuambia umuhimu wa kuimarisha mifumo, anakuambia ya utambuzi wa migogoro kuzuia ugaidi. Mwenyekiti wa kamisheni au anakuambia AU atunukiwa tuzo maalum. Rais Dr. Samia, JK Obasanjo nao wavalishwa nishani. Mchengerwa agiza matumaini, anasema katika pembezoni kupewa stahiki zao. Dr. Mpango amwakilisha Rais Dr. Samia uapisho wa rais mteule wa Komoro Azali. Hili ni gazeti lako la Wamachinga hili, wanakuambia hivyo, wanakuambia hapa katika kurasa zake za nyuma kwamba Yanga ni bingwa, Faisal jino kwa jino, ufungaji bora ligi kuu, Costa yataka tiketi ya michuano ya Kafu. Wamachinga hilo wanakuambia hivyo kurasa zao za nyuma. Twende tukakamata Mwanahabari, wao wanasema Mchengerwa agiza stahiki za watumishi zilipwe kwa wakati. Amesema amejionea watumishi wanavyofanya kazi kwenye hospitali ya wilaya pamoja wilaya ya Mawi kwa moyo wanajitoa kuwahudumia Watanzania, wasikatishe tamaa kwa kucheleweshwa stahiki zao. Anasema UWT wavunja ukimya kauli ya Makonda ni aliyoitoa Longido kwa mtumishi wa kike. Mwenyekiti wa UWT Taifa amesema taasisi yao haiko tayari kuona baadhi ya viongozi wa serikali wanadhalilishwa kwa lugha zisizo anakuambia ni mbele ya jamii, zisizostahiki mbele ya jamii. Wanasema Rais Samia, Baraza la Amani na Usalama Afrika lango muhimu kukuza amani pamoja na ulinzi. Kinondoni wafunguliwa dirisha la uunganisho wa huduma bure kabisa ya maji taka. Serikali kurejesha miundombinu iliyoathirika na mvua. Huyu ni Kassim Majaliwa. Gazeti la Mwanahabari hili ukurasa wake nyuma tukiligeuza tunaambiwa Yanga yasherehekea ubingwa wa ligi kuu mara 30. Manchester United wamtimua kocha Erik ten Hag. Anakuambia Dortmund wanogewa na Sancho. Moja kwa moja tena tukashika gazeti hili hapa la Nipashe, wenyewe wanatupasha kwamba viongozi waanika vikwazo amani na usalama Afrika, haki jinai kitanzi. Anakuambia makamanda polisi ACT yakomaa wajumbe wa tume uchaguzi kuachia ngazi. Anakuambia Maloni mbaloni madai ya kusafirisha punda nje ya nchi bila kibali. AG aonya mawakili wa serikali kwenda kotini bila hati idhini. Aziz Ki anogesha sherehe pale katika sherehe za Yanga. Anakuambia haki jinai kitanzini, makamanda polisi ACT ya komaa ujumbe wa tume ya uchaguzi kuachia ngazi. Gazeti hili hapa la Nipashe kama unavyoliona ukurasa wake nyuma, anasema Aziz Ki anogesha sherehe vita yake na Feitoto ya kolea. Anakuambia kwamba Mtibwa Sugar ya shuka rasmi. Moja kwa moja tukashike Tanzania yetu, wao wanatuambia Majaliwa awataka wananchi kwamba wachangamkie fursa ya kilimo. Anakuambia agawa pampus kambi 20 na mabomba yatakayotumika kumwagilia bustani za mboga mboga kwa wakazi wa Nandagala. Anakuambia amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia imeendelea kuweka mikakati endelevu ya kukuza sekta ya kilimo. Kinondoni watakiwa kujitokeza katika fursa ya uondoshaji maji taka bure.
Haya, Tanzania yetu hiyo, wanatuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Twende tukashike hili hapa gazeti la Mwana Spoti. Kwanza Tanzania yetu hii katika ukurasa wake nyuma anasema rais anasema Yanga sihudhurii. Rais Yanga anasema sihudhurii kwenye mechi tu, mpaka mazoezini nipo ili kuwatia moyo wachezaji. Kocha Hang kwa heri Man United. Chelsea haijakata tamaa ya kumnunua Roberto De Zerbi. Umeona haya, tukamaliza na gazeti la Mwanaspoti wanakuambia hii sasa ni sifa ya leta kombe kwa chopa ya mzima Tabora United. Fei Aziz Ki anakuambia weka ni weke, Simba Azam ni vita nzito. Hadithi mbili anakuambia moyo msitu, machozi ya mshumaa. Hapa nakwambia leo Jumapili ni Silva pamoja na Barcelona mida saa 4 usiku. Hapa nakwambia Anko katika ukurasa wake wa 13 nakuta habari hii hapo mpenzi mtazamaji. Haya, magazeti ndo hayo niko nimekuandalia asubuhi hii hapa leo Jumapili. Magazeti sio mengi mpenzi mtazamaji, lakini sio mbaya. Umeweza kupata mwanga kujua nini ambacho kinaendelea siku hii hapa leo Jumapili. Hii hapa ni Mkatavi TV mpenzi mtazamaji, wewe endelea kukaa na mimi muda si muda hapa na kunyambulia matangazo ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili hapa moja kwa moja. Endelea kukaa na mimi.
Amka na magazeti na Mkatavi TV. Amka na magazeti na Mkatavi TV. Amka na magazeti na Mkatavi TV. Amka na magazeti na Mkatavi TV.